Vile ambavyo hii kapo inaonekana imepoa ile kinoma.
Kama surprise hivi.
Mnyama. Surprise gani tena?
Sijawahi kukuona kabisa ukiwa na mrembo.
Hujawahi kuniona kwenye show ndugu yangu?
Hapana, sijawahi kuona hivi, ndo mara ya kwanza hii.
Eh.
Ipoje hii?
Si show ya kila mtu hii. Yes.
Au ndo vitisho vya kumpoteza na nani Leonardo?
Amna, hii ni show kama show zingine, watu wanaingia ku celebrate. Yeyote anaruhusiwa kuja, yeyote.
Okay. Sawa, lakini na Tunda hii.
Na Tunda sasa
Kaja kuenjoy show.
Hatujawahi kuona ukaribu lakini.
Sio mzoefu sana Mlimani, kwa akaniomba anisindikize.
Kwa nini wewe lakini?
Ah, si mwanangu.
Hata huu wana hatujawahi kuuona lakini. Imekuwaje leo? Hebu tuambie vizuri Ndaro. Mbona kama hatuelewi?
Kwa sababu haijawahi kufanyika show kama hii, yani ambayo inahusisha labda media, unajua ile. Yes, ndio imefanyika, ndio maana naye ametamani kuja kushiriki leo.
Sawa Ndaro, tumeweza kuona mkilabata pamoja na Tunda
Mara ya kwanza.
Mimi.
kwenye yachi. Clip zimetrendi sana.
kwenye yachi alafu.
Watu wameunganisha doti kwamba mpo kwenye mahusiano sasa.
Poje hiyo?
Kula bata si wanakula watu wote.
Hebu
Ina mama rafiki walagi bata.
Lakini hatujawahi kuona. Eti Tunda ipoje hii?
Bwana, lakini sikakwambia mahusiano yetu ya urafiki. Ndaro ni mshikaji wangu sana, napenda kazi zake.
Okay. Lakini mbona mmeamua kama kutufanyia surprise hivi? Hatujawahi kuona hivi.
Mi unajua sitokagi sana kwenye show kama hizi za. Kwa hiyo leo nikamwambia Ndaro nisubiri tu twende wote huko huko.
Urafiki wenu ni wa muda gani sasa?
Una muda gani sasa hivi?
Muda mrefu, si muda mrefu, muda mrefu, sio kama miaka, muda mrefu.
Kama muda gani? Kama miaka
Miezi hivi.
Kama miezi kadhaa hivi.
Sasa mbona kama mliamua kuficha hivi? Mlitaka hiyo surprise leo hapa Mlimani?
Hapana, tungeficha tusingekuja wawili hivi eti. Hivi ni hamna, si tuko hivi kila siku ndio maana tulituona tuko kwenye boat, si ndio?
Mlitaka msurprise kwa leo hapo. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatujajificha.
Okay. Tumemuona Leonardo amekuja kifua wazi bana. Umeona? Tukamuuliza kwamba labda ndio moja kati ya mipango ya kukupoteza kidogo, umeona eh? Wewe pia umekuja na Tunda, tuseme na wewe kama unamtoa kwenye reli hivi.
Ah, sasa kuja kifua wazi ndio kupoteza nini ndugu yangu? Watu wanapiga vita miadarati, nyewe mnaonyesha hadharani. Badala ya kupambania namna gani ya kumuokoa, nyewe mnashangilia tena rafiki yangu. Mtu anakuja kifua wazi mnacheka Mlimani hapa kwenye IC.
Kuna kitu eh?
Kweli mnacheka, ni jambo la kucheka ili serikali hii kusikia za kushangaa.
Okay.
Mtu anahatarisha afya yake, nyewe mnacheka tena. Yeah, ni kitu kibaya.
Kwa hiyo huenda kuna kitu hakiko sawa kwake mshikaji.
Kuna kitu hakiko sawa, shavurugika kiakili.
Kishavurugika eh?
Yeah.
Sawa sawa. Huku tuna move kidogo kuelekea ndani. Sawa sawa. Ulikuwa Dubai.
Eh.
Huenda ulikuwa na mrembo pia huko.
Dubai nienda mwenyewe, nienda mwenyewe kufanya mambo. Yes.
Unaweza kuwa ulimficha bana, kwa sababu kama hivi siku zote kwa tujui tumeona leo, labda ulimficha.
Nifiche namuogopa nani hapa nchini?
Hamna unayemuogopa.
Yaani namuogopa nani kumuonyesha kwamba niko na mtu fulani? Siogopi yoyote, bila lolote nalopoka, lolote naongea. Kwa hiyo nilikuwa mwenyewe, ndio maana niliona mwenyewe. Nilikuwa mimi na washindi wa husika.
Okay. Sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.